Tuwashukuru kwa kufika, ni jambo jema, mmeitikia wito na tuwapongeze sana kwa sababu ndugu zetu waandishi wa habari mnafanya jitihada kubwa sana za kuhabarisha Watanzania na mmefanya hivyo nyakati zote bila hata kuchoka. Tuwapongeze watu wa hiyo, lakini pia tutumie fursa hii kuwakaribisha sana Baraza la Vijana wa Chadema. Tutazungumza na mzungumzaji atakuwa mwenyekiti wetu wa baraza, Mheshimiwa John Pambalu. Naomba sasa nitumie fursa hii nimkaribishe. Mimi ninaitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sasa uje uzungumze na Watanzania kuhusu masuala mbalimbali ambayo umeandaa kuzungumza. Karibu sana.
Paya, mratibu wetu wa uenezi wa chama wa vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na niwashukuru ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao mnatusikiliza. Niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito mwaliko wetu wa kuja ili tuweze kuzungumza na Watanzania. Baada ya tafakari ya muda mrefu, mashauriano yetu sisi viongozi wakuu wa baraza na mfululizo wa vikao kadhaa kujadiliana kuhusiana na hali ya kisiasa ya nchi, leo Julai 4, 2020, leo tarehe 4 ya mwezi huu wa 7 2024, tumekubaliana kuwaita waandishi wa habari hapa makao makuu ya chama Kinondoni ili tuweze kuzungumza na umma wa Tanzania uweze kusikiliza kutoka kwetu mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ambalo tumelenga tuzungumze nanyi na Watanzania ni kurejea kwa kasi kubwa ya matendo ya utekwaji nyara ya raia wasiokuwa na hatia. Jambo la pili ni kutoa briefing ya kesi za kisiasa zinazowakabili viongozi wenzetu wa baraza la vijana. Tatu ni kuzungumzia juu ya siku ya vijana duniani, na nne ni mapambano ya kudai katiba mpya pamoja na maandalizi ya chaguzi zinazoendelea. Ndugu waandishi wa habari, nimesema tumeitana hapa tuzungumze kuhusiana na matendo ya utekwaji, kukithiri, kuongezeka kwa matendo ya utekwaji nyara katika nchi yetu ya Tanzania. Nilisoma article moja imeandikwa na mwandishi mmoja Lukman Malota kama sijakosea, anazungumzia dhana ya Tanzania kugeuka kuwa pepo ya watekaji, na ndiyo lugha nyepesi ambayo tunaweza tukasema kwamba taratibu nchi yetu inarejea katika tena inarejea kwa kasi kubwa sana kugeuka kuwa pepo ya utekaji. Ndugu waandishi wa habari, hapa karibuni yametokea matukio makubwa mawili ambayo yamecapture attention ya Watanzania na jumuiya ya kimataifa, ikihusiana moja, utekwaji wa kijana mmoja ajulikanaye kama Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa aliyetekwa Dar es Salaam na baadaye alikutwa ametupwa kule kwenye hifadhi ya Katavi. Lakini pia pametokea na utekaji wa kijana Kombo Mbwana ambaye ni kiongozi wa Chadema kule Handeni. Matukio haya mawili pamoja na matukio mengine yanajenga msingi wa kuona taifa letu linarejea kuwa pepo ya watekaji. Tukizungumza kwa kina utekwaji wa kijana Sativa, huyu alitekwa Dar es Salaam. Kwa maelezo yake Sativa anadai alifikishwa kwenye karakana ya Oysterbay, yani kituo cha polisi Oysterbay. Sativa alifikishwa pale.
Na baadaye akapelekwa Arusha. Arusha ndio akaenda kuteswa Katavi, akatupwa huko, nitaielezea kwa kina. Lakini watekaji walimpiga risasi ambayo imevunja taya yake, wakiamini kuwa wamemuua. Nitaeleza kwa kina. Katika utekaji huu Bavicha, tumeshuhudia reaction ya rais wa nchi. Tulitegemea kama rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa taifa, kwanza atoe kauli mara moja kuhusiana na yeye commitment yake binafsi kama mtu, kama binadamu na kama rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Tulitegemea rais atoe kauli ya kukemea mambo hayo, ikibidi awachukulie hatua wasaidizi wake, lakini badala yake rais aliona inafaa kutoa milioni 35 kuchangia matibabu. Na sisi kama baraza tunaona mchango si muhimu sana kama yeye kama rais kukomesha matendo ya utekaji. Ishu ya kutekwa kijana Sativa ilitoa wajibu mbili. Wajibu mmoja ulikuwa ni wajibu wa kiutu, wajibu wa kiutu, na wajibu wa pili ulikuwa ni wajibu wa kimamlaka. Katika wajibu wa kiutu ulitimizwa vizuri sana na familia ya X, familia ya Twitter, kuanza kupaza sauti Sativa aachiliwe na watekaji. Twitter walifanya kazi kubwa sana, na hata baada ya kuwa amepatikana, familia ya Twitter ilihakikisha anasafirishwa kutoka Katavi, anafikishwa Dar es Salaam, na ilikuwa tayari kulipia gharama zake. Yaani Twitter, rafiki wa Twitter, jumuiya ya Twitter, mtandao maarufu kama X, ilikuwa iko tayari kabisa kulipa gharama zote. Yaani hata rais asingetoa milioni 35, jumuiya ama familia ya Twitter ilikuwa iko tayari. Kwa hiyo watu wa familia ya Twitter walitimiza wajibu wao wa kiutu vizuri sana. Kuna wajibu namba mbili ambao watu wa Twitter hawana authority hiyo. Watu wa Twitter hawana hiyo authority. Ni wajibu wa kimamlaka. Sasa rais kama amiri jeshi mkuu wa nchi, kama kiongozi wa nchi, tulitegemea tuone rais akitimiza wajibu wake wa kimamlaka. Badala yake naye akakimbilia kwenye wajibu wa kiutu ambao sio vibaya kuutoa, lakini watu wako tayari kutoa. Tulitegemea rais mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu wa nchi ajitokeze, azungumze hadharani, akemee utekaji na wawajibishe walioko chini yake ambao kwa sababu ya kutowajibika kwao Tanzania imegeuzwa kuwa pepo ya watekaji. Matendo ya utekaji yanapozidi kushamiri katika taifa, huku rais akiendelea kukalia kimya, yana expose udhaifu wa serikali yake katika kulinda raia ambao aliapa kuwalinda kama wajibu wake. Na tegemea rais azungumze, tegemea rais akemee utekaji, lakini rais yuko kimya. Tegemea rais awawajibishe wasaidizi wake, muwajibishe wa IGP, amwajibishe waziri wa mambo ya ndani, amwajibishe mkuu wa jeshi la mkuu wa polisi pale Oysterbay, kwa sababu kuna tuhuma kwamba watekaji walimteka mtu na wakamlaza karakana ya Oysterbay. Rais yuko kimya, kanyamaza kimya, yani kimya. A president of the country asemi lolote, yuko kimya. Yani rais, watu wake wanatekwa, rais yuko kimya. Ninamsihi Mheshimiwa Rais aikumbuke kauli ya rais ya askofu mashuhuri sana wa Afrika ya Kusini Desmond Tutu Aliwahi kusema, "If you are neutral in the situation of injustice, you have chosen the side of oppressors." Ukiamua kuwa kimya katika nyakati za utesaji, umechagua kuwa sehemu ya watesaji. Mheshimiwa Rais, ukimya wako tunautafsiri kwamba hauoni uzito wowote.